Sema neno. Sema neno. Sema neno. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amekiagiza Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania RED CROSS kutoa mafunzo kwa vijana ya utoaji huduma ya kwanza pindi maafa mbalimbali yanapojitokeza katika jamii. Aidha, Katambi amesema serikali ya awamu ya sita inadhamiria kuwekeza kwa vijana kupitia sekta mbalimbali ili kupunguza adha ya upatikanaji wa ajira kwa kundi hilo kubwa ambalo ndiyo nguvu kazi ya taifa. Kwa upande wake, rais wa chama hicho David Kihenzile amesema chama hicho kimedhamiria kusogeza huduma zao katika jamii hadi kufikia ngazi ya wilaya, huku akiweka bayana upatikanaji wa ajira kwa vijana wanaojitolea katika chama hicho. Hii ni Nia24 TV, usisahau subscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Lakini una wajibu mkubwa sasa wa kuleta ujuzi, akili na maarifa na ubunifu wako ili kuisaidia Red Cross kipae zaidi, na kwa kufanya hivyo ndio unaonekana wewe na kuweza kupewa nafasi za juu zaidi au kupewa nafasi nyingine. Kuna madhira yanatokea huko nchi mbalimbali, wanaomba watu, tunaomba vijana kwenda kutusaidia kwa sababu kule huendi kuuawa, kwa sababu wewe una haki na sheria za kimataifa zinazokulinda. Lazima tufike sehemu tuone Red Cross Tanzania tunawatoa vijana na kwenda kufanya peacekeeping mission kwenye maeneo mbalimbali kutoa misaada. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Tubadilishe sheria zetu za uwekezaji. Tumebadilisha sheria za uwekezaji sasa, masharti yaliyokuwepo ya kuratibu ajira za wageni, lakini pia kufungua na kufungua fursa zaidi ili makampuni mengi na taasisi nyingi zitoke nje ya nchi zije ziwekeze hapa nchini. Kwa kufanya hivyo, mtu akifungua kiwanda chake anahitaji ajira labda 100 watakaoajiriwa na Mtanzania.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kusambaa na kutoa huduma zile za ili kufanya action team zetu ziwe imara, kuwa na volunteer wa kutosha na kuwa na maofisi kwenye mikoa, wilaya na kisha tufike nchini zaidi. Sisi tunao vijana zaidi ya 100,000 kwenye Red Cross. Kilio chao kikubwa ni ajira. Na wanapokwenda kwenye kuomba ajira wanakumbana na changamoto nyingine kubwa kwamba hawana uzoefu. Sasa unakuta mtu amekaa miaka 5 akiapply hana uzoefu, si ndio? Atapata lini uzoefu ule? Kama nilivyosema, kama Red Cross tumekuwa tukifunction kwenye taifa letu hata kabla ya mkoloni, kuanzia mwaka 1949 wakati wa mkoloni akiwa anatawala Mwingereza, na baada ya kuchukua koloni kwa Mjerumani tuliposaini ile Geneva Convention, tumeendelea kuwepo nchini mpaka sasa. Tumepata ushirikiano mkubwa kwa serikali zote, kuanzia mkoloni, serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka sasa serikali ya sasa. Lakini kadri tunavyozidi kwenda mbele tunazidi kujidiversify na kuongeza mbinu za kuweza kukabiliana na mambo. Huko nyuma tulikuwa na funding opportunity kubwa zaidi. Sasa hivi imeshuka chini. International funding kwa ujumla iko chini tofauti na zamani. Tulipokaa miaka miwili mitatu nyuma, tuli highlight maeneo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba maeneo haya sasa tunataka sana tukayape msisitizo mkubwa zaidi. Namba moja, tulisema ili tutoe huduma zetu za kibinadamu vizuri, lazima twende sasa tukatoe huduma kwa kuongeza idadi ya volunteer wengi zaidi, kuongeza wanachama wengi zaidi, kuongeza action team kubwa zaidi. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza na kuboresha branch development, maendeleo ya matawi. Kwa nini? Hatuwezi tukajisifu tukasimama tukasema kwamba tunatoa huduma za kibinadamu vizuri wakati kusambaa kwetu kunaishia makao makuu ya mkoa.
Vijana tunaamini ndiye gurudumu. Mna kasi sana, mna pupa sana, mna hamasa sana na mna utendaji wa kasi sana, lakini bila kuwa na remote control ambaye ni mzee, utakwenda kugonga magari ya watu njiani na hali kadhalika kwenda kugonga watu wakafariki. Vijana.
Wale ambao wamesoma psychology, vijana ni moto. Ukimkataa kijana hakuna maendeleo. Lengo la Tanzania Red Cross Society ni kuimarisha vijana muwe na nguvu. Hakuna sababu ya kwenda kichwa chini. Ukishakuwa upo ndani ya Red Cross, ndani ya Tanzania yako, tembea kifua mbele, dai haki zako za kupata mafunzo.